Kama Makonde ana ngoma na Nicki Minaj ambaye tayari iko pale Konde Village. Sasa 50 Cent kwenye nini asimjue Makonde? Huu mji kuna watu wataingia uvunguni, huu mji kuna watu watakimbiana. Huu mji ndio utajua kumbe huyu Makonde kweli kwa sahihi.
50 Cent anafahamu kabisa unyama wa Harmonize.
Asijue vipi babu? Anaelewa kila kitu babu, anajifungaga data. Hata kina TII wenyewe unajua kabisa yes. Kuna kimakonde kimoja hivi kidogo dogo mbona kinasumbua sumbua hapa. Unajua hamna msanii yote Afrika ambaye ameenda kupiga show kwa Michael Jackson sebuleni kwao. Hamna msanii Afrika mzima, na kama kuna mabungululu hawajui walikumbushe hilo. Na YouTube ukienda zipo. P Square wasanii wa kwanza Afrika. Si ndio bwana? Kwenda kupiga show sebuleni kwa Michael Jackson ni P Square. Nani anakataa?
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.
Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki rapa huyo kutoka Marekani Nicki Minaj ameamua kumpongeza mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye amefanya kazi na Spice Diana. Na unafahamu kabisa kwamba Spice Diana ni mwanamuziki ambaye yupo karibu sana na Nicki Minaj, na kama unavyoona hapo kwenye Instagram ya Spice Diana unaona kabisa kwamba Nicki Minaj amemfollow Spice Diana. Kwa hiyo Harmonize amepongezwa na Nicki Minaj baada ya Harmonize kumweka Spice Diana kwenye ngoma yake ya Miss Bantu. Kwa hiyo nikaona nifunge safari usiku huu nije kwa MENEJA Ding'ano, ameonaje Nicki Minaj kumpongeza Harmonize na Spice Diana baada ya hii ngoma kutoka ya Miss Bantu. Twenzetu hapo tukapiga mastori ya town na MENEJA Ding'ano. Twenzetu hapo.
Haya, hawa watu wanasema sijui nini sijui nini wamepongeza na nani? Wasanii wakubwa wanampongeza Dogo Janja.
Wasanii wakubwa
wanampongeza Dogo Janja kwa kile kidogo alichokifanya afu kimekuwa kikubwa. Msoma. Lakini kuna wasanii wanajifunga data hapo. Wanajifanya kama waoni yani. Umeelewa?
Na nini?
Wanajifanya kama vipofu. Umeelewa sijui? Wao wakiona wanaanza kuandika magazeti. Yeah, unajua zile. Kitu tushastukia mchongo.
Kuna watu wanajifanya hawaoni hizi pongezi.
Krishna hii. Yaani kuna watu wanajizima data. Sawa. Alafu na yule msanii wao naye anajizimaga data kama anavyoongeaga. Unaelewa sijui? Kwa hiyo aangaliwe vipi, wamuongelee vipi. So unajikuta anakuja kwenye simu, anaandika maelezo kama kituoni, anapost. Sasa hiyo huko kuishiwa mipango. Sababu muziki wewe ingia studio, toa ngoma kali. Tuambie tarehe fulani, muda fulani kuna ngoma kali inatoka. Watu tunaisubiri. Kati ya mabando tunasubiri ngoma. Ikiwa mzuri, safi, ikiwa mbaya tongea. Lakini haya maelezo sijui anajifanya kama anajifunga data au ni Makonde. Anakula pointi 3 6 kila siku Marekani, kwa mara Nigeria, mara wapi, nchi za watu, sio ndani. Ndio maana nakwambia ndani sisi tumeshamaliza. Shida yetu sisi ugaibuni. Na umeona ugaibuni kunavyoitika. Subiri tarehe 4 utakuja kuniambia.
Ndani mmemaliza, sasa hivi ni ugaibuni.
Ndani sisi tumeshamaliza.
Nicki Minaj anasema kwamba kiukweli Harmonize amefanya jambo jema sana kufanya kazi na rafiki yake ambaye ni Spice Diana. Unaionaje?
Yeah, of course mimi mwenyewe nimependa. Si rafiki yake yule, mwanawe wa faida. Ndio maana hata Harmonize mwenyewe kumpata Nicki ilikuwa kwa sababu ya huyu dem. Sasa kwa nini naye yule Shia sitoe shukrani zake?
Okay, yani Harmonize kumpata Spice Diana ni kwa sababu ya Nicki Minaj?
No. Yaani Harmonize kumpata Nicki Minaj. Harmonize ana collab na Nicki Minaj. Unasema kumpata yule Nicki Minaj ni utelezo kwa huyu nani? Shi huyu ambaye ana ugwadu ugwadu.
Kwa hiyo kumbe Spice Diana ndo alimpeleka Harmonize kwa Nicki Minaj kwa ajili ya kufanya kazi.
Of course.
Kwa hiyo kwenye albamu ya Harmonize ambayo inakuja, albamu ya 4 sasa hiyo ya Harmonize, maana yake Nicki Minaj yuko ndani.
Nitajaribu kidogo kupeleka uraha mbele wakati kuna vitu ambavyo watakao vikae chini ya meza. Sijajua kwenye albamu, sijajua mtakuja kufanya surprise au sio bana. Lakini mwisho wa siku tuombe uzima, Mungu atujalie, Vitu vizuri vipo ndani.
Harmonize anavyokubalika kiasi hiki, wasanii wengine kuna kitu ambacho wanagaini hapo ama wanajifunza?
Wasanii wao, unajua wasanii wetu wapo ambao wanajifunza, wapo ambao unajua kuna msanii baada ya kujifunza anakuwa na roho kubwa. Sasa roho kubwa haiwezi kujenga.
Kwa nini mtu akifanikiwa, yani mtu akifanikiwa kuna watu wananuna? Hii nini inasaidia?
Nashindwa kuelewa, hata Nigeria mambo hawana, lakini kibongo bongo nimeona sana hiyo. Au Afrika Mashariki naona iko kitu sana, mtu akishafanikiwa kidogo anakunja. Yeah, sasa sijajua tatizo ni nini. Wakati mtu akashafanikiwa, ni wao atakuongeza juhudi. Au sio bana, upite wapi, utokee wapi, uongeze material nini fresh ili mambo yaende. Na ndio maana mimi kila siku huwaga naongea ukweli. Sawa. Lakini naonekana kama natafuta kula, natafuta hela. Sawa. Mimi furaha yangu ni kuongea tu ukweli kwenye media. Basi.
Yaani ni kuongea ukweli wote ambao unafanyika pale kwa Harmonize.
Naongea ukweli wa Harmonize. Harmonize mwenyewe akifeli vivyo naongea. Sio bana. Kama hivi Domo akifeli naongea. Sasa Domo hajanifurahisha mpaka sasa hivi bado. Unaona? Sasa hivi ndo anazidi kufeli yani. Magazeti yamekuwa mengi. Sasa kidogo nakuwa hata uchachu uchachu na kuwa hamna. Sasa lazima uende sehemu yenye uchachu uchachu. Hata nyinyi waandishi mnaona yani uchachu uchachu Harmonize kauchukua ndani ya miaka mingapi hapo. Kila kitu Harmonize, kila kitu Harmonize. Sasa sio bana. Lakini mjomba anakuja kwa mikwala, sasa mikwala ile inakuwa sio kwa, unajua mikwala unawaamsha na wengine ambao walikuwa hawahitaji kufanya kitu. Ndio maana sasa hivi hapa katikati hapa umechangamka sana hapa. Kila mmoja anatoa bakola. Huyu anamshusha huyu anamtoa huyu, huyu anamshusha huyu anamtoa huyu, huyu anamshusha huyu anamtoa huyu. Hajulikana na 2024, hajulikana na 2023. Wote muziki kama kambale, Harmonize kashaongea. Mdogo ndevu, mkubwa ndevu, fresh tu maisha yanaendelea.
Spice Diana anazidi kumpeleka Harmonize kimataifa zaidi duniani huko.
Yeah, of course sana. Alafu naamini kuna collab nyingine vile vile. Kuna ngoma moja video yupo. Ila hiyo ngoma hiyo dem.
Yaani Spice Diana kamweka Harmonize kwenye ngoma yake sasa.
Kuna ngoma yake ipo.
Yaani maana yake nishirikishe nikushirikishe.
Nikushirikishe babu. Siku moja na utamu wake. Kwa hiyo yule shi mwenyewe ana collab na Makonda. Ataitoa lini? Pale mambo yake mwenyewe.
Labda Nicki Minaj mambo gani ambayo anayapenda hasa kwa Harmonize? Maana najua Nicki Minaj sio mara ya kwanza kumpongeza Harmonize.
Au Nyamwezi. Kama na mbavu ile babu. Mbavu ile mikato. Au sio bana, Unyamwezi fulani hivi nini ile wa mjini au sio bana? Gym nini mara kwa mara au sio bana? Unajua Unyamwezi ni gym. Alafu gym unaenda kufanya nini? Uende gym kinjaa au sio bana? Uende gym kuenjoy, uende kupiga gym za kisasa au sio bana? Unafanya mambo ya ajabu ajabu. Yaani ni Unyamwezi, unajua wasanii ambao watakuwa kuishi Ulaya ni Mr Blue na Harmonize. Hao ndo wanaswaga za Kinyamwezi.
Ngoja kwanza, wasanii ambao.
Yaani tukisema tuchague wasanii wawili ambao watakuwa kuishi Ulaya wenye swaga yani, Mr Blue na Harmonize. Sio umeelewa? Hebu angalia Blue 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 Blue. Tunamkataa kama mbongo yule. Unyamwezi je, Unyamwezi alafu kipindi kile mafubu yapatikani babu. Yanapatikana kwa ile kwa nadra sana. Lakini mimi ukiniambia Nicki Minaj kwa nini anampongeza Harmonize? Harmonize ni Mnyamwezi fulani, ni msanii mwenye heshima na nidhamu kama Mr Blue. Ni wasanii ambao hawapendi drama, ni wasanii ambao mara kwa mara wao wanaamini kazi na Mungu. Sawa? Sasa kuna wengine ambao wao wanaamini vyote ni vya kwao, sio Mungu. Haiko kitu hakipo babu. Ndio maana tumesha kuweka pembeni, tumemweka Mnyamwezi.
Kwa hiyo mwanamuziki nidhamu inasaidia sana, ndio maana wasanii wakubwa kama hivyo wanakubali.
Yeah, of course mziki ni nidhamu. Kwanza sio mziki tu, kazi yoyote, hata wewe kazi yako lazima uwe na nidhamu babu. Ila ukishajua mimi ndo vile, mimi ndo vile, I don't care, unapunguza watu. Baada wasijue, lakini nidhamu yako na ukweli wako then ndio utakukaribisha kuwa na watu. Kwa sababu watu wengi wanapenda ukweli, sio uongo. Na dunia sasa hivi watu wengi sana wanapenda uongo, mkweli mmoja mmoja sana. Lakini mkweli akiongea ukweli ndio anachukiwa. Kwa hata wewe lazima uwe na nidhamu ya mchezo wako. Mchezo wako ni kazi yako. Sawa bana. Unafanya muda gani, unaamka muda gani, unataka utoke muda gani, unataka urudi nyumbani muda gani, vitu kama hivyo. Lakini ukitaka ukiniuliza swali kwamba eti kwa nini Nicki Minaj anampongeza sana Harmonize, Harmonize ni bonge la Mnyamwezi babu. Hata alivyokuwa mbele kule unaona mwanangu anaenda na Ferrari na Mabugatti nini gym, utasema labda ndo ameshaishi kule, maisha yake ameshamia kule. Mbavu yenyewe tu kwanza inajiuza, unajua yes. Ile kweli komando ile, unajua lile. Yeah. Unyamwezi nalo kwa nao nini viswaga viswaga vile. Sasa sitaki kuzungumzia sana sana, lakini mwisho wa siku natakiwa wajifundishe kutoka kwa Makonda. Makonda na vitu tofauti. Leo nimeangalia nini?
Neno moja kwa Harmonize pamoja na Nicki Minaj.
Kwanza tunaisubiri hiyo collab. Baada ya babu nani sijui babu Shumuda hii ya tarehe 4 ndio inakuja hiyo Sasa ndio mtajua mnaandika magazeti au maelezo. Kwa hiyo kwangu mimi Nicki Minaj na Harmonize waendelee kutengeneza genge lao, na mwisho wa siku Harmonize asikae mbali na Nicki. Kama ameshapata nafasi ya kupiga naye collab, basi asikae mbali. Unajua zile, maana Nicki mwenyewe na watu wake. Unajua zile, anambia mdogo wangu shika na hiyo namba hapo, piga naye collab, maisha yaendelee. Ndio muziki. Hata kina Burna Boy huko Ulaya wanapasuanga sasa hivi kwa sababu wameshikwa na kina P Diddy. Au sio bana, na wasanii ambao wameshaendelea. Kwa hiyo Burna Boy akaenda kupiga show leo hii UEFA, P Diddy kashamaliza shughuli hizo, kashapiga promo, kashamaliza kila kitu, kwa sababu hiyo ni management yake ambayo iko Ulaya. Kiafrika Afrika ni mama yake. Kwa hiyo Afrika anafumua, Ulaya ndio siongee. Kwa sababu gani? Ameshajitengezea nini? Misingi. Sawa bana? Ameshajitengezea misingi pamoja na nini? IQ, kwamba hawa watu niliokuwa nao, sio bana? Nikitangaza show yangu hawa wana watu wakubwa. Sasa P Diddy akisha post tu pap, kwa mfano Harmonize anakuja kupiga show sehemu fulani Texas, uwanja sehemu fulani. Yaani akishatitu tu hivyo, watu wanaanza kutafuta Harmonize ndo nani. Ndani ya masaa 3 umeshaeleweka na watu wanakuja kujaza uwanja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo connection kama hizo wasanii wetu wengi sana hawana. Ndio maana hata Alikiba mara ya kwanza kabisa alipata nafasi ya kuimba na wasanii wengi sana Afrika, wapi duniani. Umeelewa sijui? Kwa sababu kwanza alikuwa na kitu, afu alishakuwa mjanja wa kuwahi hiki kitu kwamba nikifanya hiki kitu ndio nitajitengenezea mizizi yangu ya kazi. Ndio kama akina Harmonize, ndio kama akina, lakini hao wengine sasa kila siku unajidanganya kwamba mimi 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 mimi. Mungu hapendi. Mungu anampa huyu, anampa huyu, anampa huyu. Huu muda tumwachie Makonde. Sawa bana, atuthibitishie na yeye anatupelekaje kimataifa, au sio bana? Nyinyi mmeshafeli. Msitafute kuzima zima kiki zenu za Canada, mnakuja kutupostia vitu ambavyo havipo. Nyinyi vipi bana? Kama wewe kweli unajua kabisa kuimba piano. Hivi kuna piano la kibongo bongo kama Single Again ambayo imetoboa anga huko? Hamna. Kwa hiyo tuache magazeti, tuache mikwala, tuache kuvimbiana vimbiana, tuache kupigana pigana beat, au sio bana? Wewe ingia studio, mwambie producer akupe beat, ingiza vitu, asubuhi toa bakola. Kama Rayvanny simuona anaongea ongea sana, yeye kila siku anaacha nyimbo. Mtajuana wenyewe, mtasikiliza, msikilize, mtajua wenyewe.
Rayvanny.
Na ngoma kweli zingine zinapita, zingine hazipiti. Maisha yanaendelea. Ana mikwala mikwala mingi kwa sababu naye ameshajifunza kama kwa Makonde. Makonde ana mikwala, anatoa albamu kwa chini Marekani. Anatoa mkwaju kwa nyumbani na zua anacheza. Hiyo nyimbo mashabiki ndio watacheza challenge, hiyo nyimbo wenye mashabiki ndio watapromote, hiyo nyimbo mashabiki wana kazi nyingi ya kufanya. Sio wewe unaona mambo mengi ya kuandika madini mengine utoe mkwaju mwingine. Sio, naelewa sijui. Na ndio maana Harmonize hata ngoma zake alitoa juzi hapa. Hamna promo, ngoma imepita. Hiyo ya tarehe 4 hiyo. Kila msanii anashika hivi. Umeelewa sijui. Kifumuka tu ile ngoma mimi nakwambia tutatafutana.
Ngoma ikiachiwa tu.
Tarehe 4 saa 4. Huu mji kuna watu wataingia uvunguni, huu mji kuna watu watakimbiana. Huu mji ndio utajua kumbe huyu Makonde kweli iko sahihi. Anaongea dingani wale kweli iko sahihi. Makonde amejijengea sayari yake, kidunia chake, na kadunia chake mtakuja kukielewa baadaye mesha hiyo. Ila hao wasanii wenu wengine hao chola chola ambao wanawadanganya hawa, kaa nayo makini sana. Watawaharibia brand zenu kwa sababu kila siku wao vijembe, taarabu, wakati vile vitu vya kufanya yule kwa kike yule anafanya yeye. Sasa
Na ukiangalia ni kwamba Nicki Minaj amefanya kazi na marapa wote Marekani. Na Lil Wayne, wakina Drake, wakina 50 Cent, ya wote hao Nicki Minaj kapiga nao kazi.
Sawa sawa. Unajua kitendo cha Harmonize kupiga naye collab Nicki. Ndio bwana. Hata yule 50 Cent tayari kashamjua Makonde.
Rudia, angalia kamera kule.
Nikwambia hivi. Kama Makonde ana ngoma na Nicki Minaj ambaye tayari iko pale Konde Village. Sasa 50 Cent kwa nini asimjue Makonde?
50 Cent anamjua Harmonize.
Kwa nini asimjue?
50 Cent wa Marekani?
Unafikiri Peter Square walionekana vipi na Michael Jackson? Familia ya Michael Jackson. Sio bana. Walitengeneza mizizi, wakapiga makolabo na wasanii ambao wako karibu na familia ya Michael Jackson. You know what I'm saying? Wakaitwa sebuleni na wakapiga show na wakapewa pesa wakaondoka. Nani kama Michael Jackson? Nani kama P Square? Hamna msanii yote Afrika ambaye ameenda kupiga show kwa Michael Jackson sebuleni kwao. Hamna msanii Afrika mzima, na kama kuna mabungululu hawajui walikumbusha hilo. Na YouTube ukienda zipo. P Square wasanii wa kwanza Afrika, si ndio bana? Kwenda kupiga show sebuleni kwa Michael Jackson ni P Square. Nani anakataa?
Harmonize ataenda kupiga show kwa nani sasa pale Marekani ndani?
Na sasa hayo ni mambo ambayo yanakuja. Na hapa tutazungumzia mambo ambayo yameshatoka.
Kwa hiyo 50 Cent anafahamu kabisa unyama wa Harmonize.
Asijue vipi babu? Naelewa kila kitu babu, najifungaga data. Hata kuna TII wenyewe unajua kabisa yes.
Kuna kimakonde kimoja hivi kidogodogo mbona kinasumbua sumbua hapa. Unajua wenzetu Ulaya simu kama hivi kufungua fungua, yani unaona ukiingia YouTube au Instagram kicheki tu. Ah, huyu msanii wetu, huyu nani huyu? Unajua zile? Kama kipindi kile Domo alivyokuwa na mama mtu wa South.
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma.
PTV.